Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba? Leo hii kidogo nimekuja tuziongelee hela za watu. Na watu hao ambao tunaongelea hela zao si mwingine ni Samatta Mbwana Ali, striker wa Aston Villa right now akitokea KRC Genk huko nchini Ubelgiji, pamoja na nguli huyu wa muziki huu wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kwa nini nimekuja kuongelea watu wawili? Hii ni baada ya kuona comments zimekuwa nyingi sana. Middlesimba, kidogo uje uongelee hili swala, ni nani anaingiza hela nyingi zaidi kuliko mwenzake kati ya Diamond pamoja na Mbwana Ali Samatta. Right now anashine huko nchini Uingereza. Mimi namtabiria makubwa Mbwana Ali Samatta, huenda atakuja kuwa miongoni mwa mastriker hatari wa ligi kuu ya England na anaweza kuondoka akaenda Spain, akaenda timu yoyote ile kubwa duniani. So namtabiria makubwa, na akiongeza juhudi katika mchezo wake au katika mechi zake anazocheza, basi huenda mwakani mkataba wake ule wa miaka mitatu ukavunjwa na akaenda klabu nyingine kubwa kama sio Manchester United, basi itakuwa ni klabu nyingine kubwa ya pale nchini Uingereza. Anaweza kwenda hata pale Liverpool akamkalisha Firmino bench au Mane ukachangana ka bench pale, alafu Mbwana Ali Samatta anaanza. Ni jambo la muda tu. Kabla sijaongelea pesa za hao watu wawili, kwanza kabisa naomba nikujuze tu kwamba Mbwana Ali Samatta anatambuliwa mpaka na FIFA sasa hivi kama mchezaji mkubwa duniani. Ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa duniani. Ukicheza EPL basi jua kabisa wewe ni mchezaji mkubwa. Na nimeshangaa juzi wakati nacheza game, mimi ni mpenzi sana wa kucheza game sometimes, unajua. Nimeshangaa kukuta Samatta amepewa asilimia kubwa, amepewa asilimia 78 wakati wenzake wana 74, 72. Naona Grealish ambaye ametukana sana na wana East Africa ana 76. So amezidiwa asilimia mpaka na Samatta uwezo ule wa kucheza mpira. Kwa wale wenzangu ambao wanapendaga kucheza magame ya mpira watakuwa wanafahamu naongea kitu gani hapo. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuanze kuzijadili pesa za watu. Pesa za watu haraka haraka haina baraka. So sitaki kutoka toka haraka. Kama bando lako kidogo linakaribia kukata, it's better uende dukani sasa hivi, au mtume mtoto dukani akuletee bando uunge, halafu utazame mpaka mwisho. Uondo hautakiwi kabisa kukupita. Ebane, kwanza kabisa naomba nikujuze pesa ambayo ilikuwa inadaiwa anapewa Samatta kwa wiki pale Aston Villa. Ametokea klabu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji, na huko alikuwa analipwa mshahara wa euro 16,000, 16,500. Alikuwa analipwa euro 16,500 kwa wiki, sawa na milioni 42 kwa wiki. Huo ndo mshahara ambao unadaiwa kwamba alikuwa anapewa katika klabu ya KRC Genk. Na ndani ya klabu ya Aston Villa taarifa zinasema kwamba kwa sasa analipwa pound 40,000. Analipwa pound 40,000 sawa na shilingi za Kitanzania kama milioni 120.4, au nikutajie zote milioni 120,488,515. Hiyo ndo pesa ambayo anaipokea kwa wiki, inadaiwa hivyo kutoka ndani ya chanzo cha Aston Villa kwamba Samatta anapokea milioni, narudia tena, 120.4 na 38 pamoja na 515. Hiyo visenti senti hapo utaongezea, ukizidisha mara 4 ili tupate mshahara anaupokea ndani ya mwezi inakuja milioni 481,754,062. Just assume mtu anapokea mshahara huo, japo kuna masuala ya kodi na vitu kama hivyo, lakini ni mshahara mnono kwa kweli. Hizo ni taarifa kutoka chanzo makini kabisa ndani ya klabu ya Aston Villa. Kwa upande wa Diamond, yeye kwa mwezi anaweza kupiga show 3, anaweza kupiga show 4. Mwezi ukichanganyia sana, kuna muda huwa anafululiza, anaweza kapiga hata show 10 ndani ya mwezi. Kuna miezi huwa inachangamka sana, unakuta leo ana show, kesho kutwa ana show, kesho ana show, anafululiza kufanya show nyingi, lakini kuna miezi pia anaweza asifanye show kabisa. Na kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa, gharama za Diamond Platnumz anapopiga show ndani ya East Africa na nje ya East Africa. Ndani ya East Africa ilidaiwa kwamba anapewa milioni 68.9, hizo ni hela za Kitanzania, na nje ya Afrika Mashariki ilidaiwa kwamba anachukua milioni 160.9 akiwa nje ya hapa East Africa. Ilidaiwa hivyo, anachukua pesa hiyo akiwa nje ya East Africa, na akiwa ndani ya East Africa anachukua milioni 68.9. Sasa ukipigia mahesabu tuone ni nani anaingiza pesa ndefu kwa mwezi, Samatta lazima ataongoza kwa sababu hela yake yeye kila wiki ana uhakika wa kupokea hela, lakini Diamond mpaka afanye show. So asipofanya show no money, akifanya show hela inaingia. Diamond anaingiza hela kwa njia nyingi sana, ukiachana na show, kuuza mziki pia. As you know, YouTube channel yake ni kubwa, inaingiza hela pia, ana subscribers more than milioni 3 right now, so anaingiza hela ndefu. Samatta chanzo chake ambacho kinafahamika up to now, it's all about football, lakini vyanzo vyote hivi vya Diamond ukiviunganisha, alafu tumpambanishe sasa na Mbwana Ali Samatta, nadhani hapo kidogo vumbi lazima litimke. Naomba tuanze hapa mwanzo mwisho, alafu tuone inakuwaje kuwaje. Kwanza kabisa kwenye uhakika wa mshahara huu tuliotajiwa anaochukua Samatta Mbwana Ali kutoka klabu ya Aston Villa. Kwa mujibu wa tovuti ya Spotrac.com ya EPL, wanadai kwamba mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi kwa pale Aston Villa ni Tom Heaton. Huyu ni goalkeeper, ana umri wa miaka 32, anapokea pound 42,000 sawa na zaidi ya milioni 126 kwa wiki. Huyo ndo mchezaji ambaye anapokea hela ndefu zaidi, na aliyekuwa anafuatia ni Henry Lansbury. Huyu ni midfielder, ana umri wa miaka 28 na inadaiwa kwamba anapokea paundi milioni 40. Na watatu anayefuatia ni Jack Grealish, huyu ni midfielder pia, ana umri wa miaka 23, inadaiwa kwamba anapokea paundi 35,000, kumradhi, ile kama nilikutajia milioni sio milioni, ni paundi 40,000. Yule wa kwanza paundi 42,000, Jack Grealish anapokea paundi 35,000. Wana East Africa wamemshambulia sana baada ya kumnyima pasi Samatta. Hayo ndo malipo ya wachezaji wanaoongoza kwa pale Aston Villa kwa msimu 2019 2020. So Samatta pia ameingia na inadaiwa kwamba analipwa paundi 40,000. That's why nadhani ndio maana wanamuanzisha mwanzo mwisho. Ni mgeni lakini anaanza kipindi cha kwanza, anapiga na kipindi cha pili, na juzi kafunga goli. Kama kweli analipwa paundi 40,000, means that ni mchezaji wa pili kama sio watatu kuongoza kwa malipo kwa pale Aston Villa, akitoka Tom Heaton goalkeeper, anakuja Henry Lansbury, then anakuja Mbwana Ali Samatta, alafu ndo anafuatia Jack Grealish. Ukitumia akili ya kawaida huwezi ukamkompea Diamond pamoja na Samatta kwa pesa wanaoingiza kila mwezi. Kila mwezi mimi nahisi Samatta anaweza akawa anaingiza pesa nyingi zaidi more than Diamond. Lakini it's better tuwapigie kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima watakuwa wanaingiza pesa kiasi gani? Kwanza kabisa naomba nikutajie baadhi ya vyanzo vya mapato ya Diamond Platnumz. Ana record label, as you know, ya WCB Wasafi record label, inaingiza pesa ndefu. Then ana Wasafi Media, ni media inayoingiza pesa ndefu pia right now. Then anapiga show kama hivyo ndani, umeambiwa anatoza kiasi cha milioni 68 point and nje anatoza more than milioni 160. Unaweza ukaona hapo. So ana record label, ana Wasafi Media, anapiga show, then kitu kingine ni endorsement alizopata. Wengine wanamuitaga Mr Endorsement. Up to now madili makubwa alionayo ni Pepsi, ni ambassador wa Pepsi, then ni ambassador wa Parimatch, then ni ambassador wa Nice One. Hiyo ni sabuni safi kabisa na murwa, ukiweka tu hivi kwenye nguo basi mambo yanataradadi. Hivyo ndo vyanzo vikubwa vya mapato ya Diamond Platnumz. Hapo hatujataja mambo ya kuuza nyimbo zake. Anauza nyimbo kwenye digital platform nyingi duniani na ndo msanii anayeongoza hapa East Africa kwa kuuza nyimbo nyingi na nyimbo zake kuwa streamed na watu wengi zaidi kwa hapa East Africa. Ndo msanii anayeongoza up to now. Digital platform kama iTunes, ukija sijui YouTube wanalipa hela. So hela anayoingiza pia ni ndefu sana. Kwa mwezi ukimkompea na Samatta anaingiza milioni 578. Nadhani sasa hapo tunaweza kuwakompea vizuri tukitoa show ambazo anafanya. Lakini kwa hapo kwa Samatta ni parefu jamani. Hebu tuwe ni serious kidogo. Milioni 578, no not 578 kumradhi, kwa mwezi Anaingiza milioni 481. Milioni 481 ni parefu sana. Japo hiyo 481 pia Samatta analipa kodi as you know, na kila mchezaji kule nchini Uingereza anayecheza EPL analipa kwa mfumo wa HMRC, ni pay as you earn, PAYE, pay as you earn. Kiasi cha fedha ambacho unaingiza inatakiwa ulipe kodi kwa asilimia ambazo wao wameziweka. Kuna mwezi huenda Diamond anaweza akaingiza pesa nyingi more than Samatta akipata madili mengi na show zikiwa nyingi, na kuna mwezi pia Samatta according to your hela milioni 481 anaweza akawa anaingiza pesa nyingi zaidi more than Diamond Platnumz. Lakini hapa tupige mahesabu ya kwa mwaka. Samatta kwa mwaka anaweza akawa anaingiza shilingi ngapi? Samatta kwa mwaka anaingiza bilioni 5.78 kwa mwaka, anaingiza kiasi hicho cha fedha bilioni 5.78. Na Diamond tukipiga mahesabu hapa, inadaiwa kwamba haya makampuni aliyoingia nayo mkataba kuwa balozi wao, kampuni kama Parimatch, kampuni kama Pepsi, Nice One wamempa more than 1 billion. Yani mkataba wao wote hao ni more than 1 billion, sio kijumlisha moja moja. Yani Pepsi it's more than 1 billion, tena Pepsi ndo mkataba wao unaonekana ni mnono zaidi. Then ukija Parimatch ni mnono pia, ukija Nice One inadaiwa kwamba wamempa more than billion. So unaweza kuona mkataba hapo ukitoa mambo ya kodi, inaweza ikawa hela nyingi pia anachukua. So kwa mwaka ukipiga mahesabu unaona kabisa wanakaribiana, lakini huenda Samatta anaweza akawa anamzidi Diamond Platnumz akilipwa kiasi hicho akikaa mwaka mzima. But kwa sasa ukipiga mahesabu kabisa unaona Diamond atakuwa anamzidi Samatta, ila Samatta as the day goes akiendelea kuingiza pesa nyingi zaidi, basi hadi mwaka uishe huenda atakuwa anamzidi Diamond Platnumz. Na akiama hapo Aston Villa ndo atakuwa anaingiza pesa nyingi zaidi more than sasa hivi anavyoingiza. Akiama Aston Villa hapo akienda klabu nyingine kubwa kubwa kidogo na dau likapanda, basi atakuwa miongoni mwa wachezaji wanaoingiza pesa nyingi zaidi hapa East Africa, na hakuna msanii wala nani nani atakayemkuta kwa pesa, atakuwa anaingiza pesa nyingi sana. Jamani, mpira na mziki kipi chenye hela? Hapo kuna watu wataanza kuwahimiza watoto wao waanze kusakata kabumbu. Wakati mwanzoni walikuwa wanakataza kwenda kucheza mpira viwanjani huko, wakienda kucheza mpira ya makaratasi ile wanawazuia. Ebane, huwezi ukafanya conclusion kwamba ni nani anaingiza hela nyingi zaidi more than mwingine. Kwa muda huu ambao Samatta ameanza kuitumikia klabu yake Aston Villa, ndo ameanza kuingiza ingiza hela. So kwa sasa hivi anaweza akawa anazidiwa na Diamond Platnumz ukipiga mahesabu ya Diamond pesa anayoingiza kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti, cause yeye ana vyanzo vingi sana vya mapato na ni vikubwa. Diamond kwa sasa hivi anaweza akawa anamzidi, lakini mpaka mwaka uishe, nimekupigia mahesabu kwa mwaka anaingiza bilioni 5 nukta ngapi ngapi huko. So mpaka mwaka uishe huenda Samatta anaweza akawa anamzidi Diamond Platnumz. Nadhani hilo linaeleweka kabisa, hilo alihitaji ubishi ubishi. Na akiama pale Aston Villa, basi Diamond hatamkuta kabisa kwa pesa, wala Alikiba hawezi kumkuta kabisa kwa pesa Mbwana Ali Samatta. Ebane, bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middle Simba. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.